Madini oye! Madini oye! Ndugu zangu wachimbaji wadogo, brokers, dealers, wananchi wote wa Tunduru, ninawaomba kwa pamoja tuwe walinzi. Kila mtu awe mlinzi, madini yetu yasitoroshwe. Madini haya ni zawadi kutoka kwa Mungu. Mungu ametupa bila kumuomba, bila gharama yoyote, ametupa bure, ni urithi wetu. Hivyo tuyalinde. Asitokee mtu akayatorosha haya madini na kwenda kuyauza sehemu ambayo ni tofauti na hapa katika soko hili la madini Tunduru. Tukimkamata mtu huyo tutamchukulia hatua, na kama utakuwa ni dealers tutakufutia mpaka leseni yako, kama ni broker tutakufutia leseni yako, kama ni mchimbaji mdogo tutakufutia leseni yako. Tunaomba wote tutii sheria na taratibu za nchi. Madini yote yauzwe katika soko hili hapa Tunduru. Yanayochimbwa hapa Tunduru yauzwe hapa Tunduru au Songea, sehemu ambayo tumefungua madini masoko tayari, lakini isiwe utoroshwaji wa madini. Ninaomba kila mtu awe mlinzi. Ninyi wachimbaji kuweni walinzi, vaeni uzalendo. Haya madini ni yetu, tuyalinde sisi, wa kuyalinda ni sisi. Asitokee mtu akayatorosha yakauzwa kinyemela. Tunataka haya madini yawanufaishe Watanzania wote, ikiwemo sisi hapa Wanatunduru. Na niwahakikishie masoko haya tunayafungua, lakini patakuwa pana ulinzi tosha. Hakuna ambacho kitaibiwa katika soko hili. Msiwe na wasiwasi kuhusu ulinzi. Ulinzi kwa wewe unayekuja kuuza, ulinzi kwa wewe broker, ulinzi kwa wewe dealer. Msiwe na wasiwasi. Si serikali tumejipanga, hakuna atakaye ibiwa. Na niwaombe ndugu zangu brokers. Brokers tuko hapa. Nawaomba sana tuoneshe ushirikiano. Nyie mmetambulika kabisa kisheria, mna leseni, tuoneshe ushirikiano hasa katika soko hili la madini. Tusiwe sisi ndo wa kwanza kuwavunja moyo wachimbaji wa madini. Tuwaache mchimbaji wa madini aamue anakwenda kuuza wapi, kama anakuuzia wewe au anauza moja kwa moja sokoni. Tusiwazuie wachimbaji wa madini, kwa sababu baadhi ya brokers wameanza kuwakatisha tamaa wachimbaji wa madini. Tusiwe sehemu ya kuwakatisha tamaa. Tumwache mwenyewe mchimbaji aamue. Je, anakumuzia broker au anaenda mwenyewe sokoni kwa maamuzi yake mwenyewe? Tusiwakatishe tamaa. Tumeelewana ndugu zangu brokers? Tufahamu kwamba tangu tumefungua masoko haya ya vito na madini katika mkoa wetu mpaka tarehe 26 mwezi wa 5, mpaka sasa madini ndani ya mkoa tumekwisha uza gramu 2824.2, madini yenye thamani ya shilingi milioni 41,950,910. Mauzo ya gramu hizi za madini haya vito na dhahabu yamesaidia serikali kuingiza fedha kupitia mrabaha shilingi milioni 2,516,254. Kati ya hizo hapo hapo tumepata ushuru wa huduma, yani service levy, shilingi 125,852. Ada ya ukaguzi tumepata shilingi 419,509.
Kwa kupata habari mpya, subscribe channel yetu ya Ruvuma TV. Pia usisahau kubonyeza kengele iliyoko kulia, lakini pia usisahau kututembelea www.ruvumatv.co.tz.